Father, I bless your holy name. You know the Lord, I love you, Master. I love your power. I love your anointing, Lord. I love your presence, my Father. I love your anointing, Jehovah God. I love your Holy Spirit. Ninaipenda huduma ya Roho Mtakatifu. Ninaipenda huduma ya malaika wa Bwana. Ninaipenda huduma ya nguvu za Roho Mtakatifu. Na ninaialika mahali hapa siku ya leo. Naalika huo uweza, naalika hizo nguvu, naalika huo uwepa. In the name of Jesus. Thank you, Lord. Able is your name, Lord. Holy is your name, Jehovah. Thank you, Father. Father, we love you. Jehovah ni asante. Who is like you, my daddy? Lord, I thank you for your salvation. Sante kwa wokovu wa huyu kijana. Sante kwa wokovu wa huyu mama. Sante kwa wokovu wa huyu kijana na mzee. Father, asante kwa sababu ya salvation. Lord, I thank you kwa sababu ya wokovu. Asante Bwana. Asante. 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 Mimi nasema asante. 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 Mimi nasema asante. Sema tena. Asante. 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 Mimi nasema asante. Sema tena. Asante. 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 Mimi nasema asante. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Father, love your voice. Love your Holy Spirit. I love you, Jehovah King. Mtu ainue mikono yake, sema Bwana takasa mikono yangu. Bwana takasa mikono yangu ili ipokee baraka zako. Niondolee laana zote za mikono na miguu. Biblia inasema ulifungua mikono ya Petro na miguu yake pia. Fungua miguu yangu na mikono yangu siku ya leo. Utawala wote wa giza unaofanya tabiko na dhabihu kupitia mikono na miguu, ninatangaza mchana wa leo, hauna uwezo na mamlaka. Chochote kinachotumika kinyume na maisha yangu mchana wa leo hakina uwezo, hakina mamlaka. Jina langu ninalichovya katika damu ya Yesu, na ninatangaza mimi niko huru pamoja na familia yangu. Sema Bwana Yesu, vile nimeinua hii mikono kuanzia siku ya leo, niaminie mali, niaminie pesa, Niaminie biashara, niaminie mambo makubwa, kwa maana unaweza. Sema, nimekataa mikosi kwenye mikono yangu, ninakataa roho ya hasara kwenye mikono yangu, ninakataa mipango ya adui kwenye mikono yangu. Na kuanzia leo, Bwana Yesu, nimekuachia mikono yangu, miguu yangu. Ninaomba mikono yangu ibebe anointing, ibebe nguvu zako, ibebe uweza wako. Ninaomba mikono yangu ibebe uweza wako, miguu yangu ibebe nguvu zako kuanzia mchana wa leo. Bwana Yesu, onekana kwa mambo yangu yote. Tukiwa tumetulia hivyo, namshukuru Bwana kwa sababu asubuhi ya leo kuna kitu kipya kinazaliwa ndani ya maisha yako na kwa familia yako. I hear very well Mungu akiniambia kitu kipya kinazalika, kitu kipya kinazalika juu ya maisha yako na juu ya familia yako. Something new and something good. Father Lord, I thank you kwa sababu ya hizi jamii na familia. Wengine tuliruka mwaka na wao hapa, wengine walikuwa sehemu mbalimbali, waliomba kwa ajili ya mwaka huu Bwana wa 2024, na leo Bwana wa uzima, ikiwa 2024 na ni date 24 na ni mwezi wa tatu, unasema kuna kitu kipya kinazalika. Maombi ya mwaka mpya, maombi ya 31st, maombi ya date 1 ndiyo yanaanza kujibiwa, yanafanya kazi. Mfalme wa amani, watu walikuita Jehova Shama, wakati wa kujibu maombi na kuonekana umefika. Utukufu utakuwa ni wako milele, heshima zitakuwa ni zako daima. Bwana ni asante kwa ajili ya maombi ya 31st, kwa ajili ya maombi ya tarehe 1, yale uliyoyaomba, mshukuru Bwana kwa maana majibu yake utayaona, na neno la kinabii la mwaka huu litafanya kazi in your life. Kama uliomba, shukuru Bwana. Kile uliombea, shukuru Bwana, utakipata katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, maana Biblia inasema ombeni mtapewa, na ninasikia Mungu akini My God, my God. Shaila vashi tayala ida dada. Likazazike tayala la dada. La pia kuntazbida vasisba. Yeri vashui pligentas da inaha. Yureimas da ikiribi itoriboburia. Lai paska deheshka dahalia. In the name of Jesus, Lord God of Israel. Ninakushukuru kwa sababu ya wema wako, pendo lako na nguvu zako, uweza wako na rehema zako. Jesus my Father, I give you all the glory. I give you all the honor, Father. Yes, Lord. Nakusikia Baba yangu, na ninalipa sifa jina lako. Ninakupa sifa Baba yangu. Heshima na utukufu ni zako milele. Daima ni zako Bwana. Daima ni zako Jehova. Daima utukufu na heshima na sifa ni zako. Thank you, Lord. Maombi haya ninaomba ujiombee na uombee mwenzako aliye karibu na wewe. Unaweza kumshika mkono muombe na yeye. Mungu ampatie uwezo Wa kumtumikia zaidi ya vile ashawahi mtumikia. Mungu ampatie uwezo wa maombi zaidi ya vile ashawahi omba. Mungu amrudishie upendo wa kumpenda vile hajawahi mpenda tena. Yaani kitu kipya kizalike ndani yake saa hii. Mungu alifanye jambo lisilo la kawaida katika maisha yake in the name of Jesus. Unaweza ukaniinulia kidogo tu tuta na uinue sauti yangu kidogo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. My God, my God, my God. La shata shadaya rashataya. La shataya rarara shataya raba. La shata gadaya rashatea. Ya shatea ya ria sataya. La tashada rashatea labi. Lesheterio bibaya ribashinta. Ribeke ribozoze babaya. Reteki riba agile ba andi riboboso irieta. Ripekli nae zandesh bahanila. Ombea mtu siku ya leo awe na moyo wa kutumikia Bwana. Ombea mtu siku ya leo awe na nguvu za kufunga na kuomba. Ombea awe na anointing ya kuingia kwenye fasting, kuombea jamii yake, kung'oa madhabahu ya kipepo, kuondoa ngome za giza, kumwambia shetani no katika familia na jamii. Awe hodari katika imani, akasaidie familia, akasaidie jamii, akajisaidie mwenyewe, watoto wake wasaidike in the mighty name of Jesus. Father, I pray for the new anointing. I pray for the new favor. I pray for the new power. I pray for the new revelation in the mighty name of Jesus. Lord God of Israel, I pray that you may anoint us once more, Lord, in the name of Jesus. Achilia nguvu zako tena, uwezo wako tena in our life. We want to serve you, Lord. Baba, ninaomba unipe uwezo wa kukutumikia. Najua nishawahi tumika, najua ushawahi nitumia, but today, my Father, I pray that you may renew my strength, oh God, in the area of serving God. I pray that Jehovah God, you may renew our strength. You may renew our strength. You may renew our strength in the area of prayers. You may renew our strength in the name of Jesus. In the area of giving, you may renew our strength in the name of Jesus. My Father, Lord, anoint my Father. Nipake tena Bwana, nipake tena Bwana, ichukue pembe yako Baba, ukanimwagie tena mafuta yako Baba. Renew my covenant, renew your covenant in my life, Lord, in the mighty name of Jesus. Renew my faith, send my faith, Lord, in the name of Jesus. Watu hawa Bwana wa mabwana, sitaki wawe chechemaa, sitaki wawe viwete wa wokovu. Baba, ninataka wa move to another level. Baba, ninaomba wa move to another level. All my pastors under this anointing of God, I pray that you may raise them to another level, Jehovah God. I pray that you may anoint them in the mighty name of Jesus. All leaders of this church, Lord, I pray that you may anoint them, Jehovah God, and you may read them, Jehovah God, in the mighty name of Jesus. Father, Lord, this morning, naomba kwa sababu ya our praise and worship team, raise them, my Father, to another level. Raise them, Jehovah God, for the glory and honor of your holy name.
Raise wazee, my God. Wainue wazee wa hili kanisa level nyingine. Katika yote wamama wainue level nyingine. Katika yote vijana wainuke level nyingine. In the name of Jesus, my Father. Shekete ribaganda lepaya kuzikiterere lekayaria katakakaka likatoko riketekeke lekayanzi azieziebe baia shaila yaria saya jajie jejibaya makabibi kataya jajrida jajrida lavieta vinaya biasizi asbahi in the shadari babo loko soveshaidere. Jesus, you are good Lord. You are good God. Father, wacha tutoke hii level ya chini, level ya haya maisha. Lord Jesus, thank you Lord. Thank you Lord. Thank you Jesus. Wachana na mwenzako, na kama we si mgonjwa usimame. Kama umeketi unaweza kusimama mbele zake Bwana. Thank you Lord Jesus. Iniguo Ngai. Thank you Father Lord. Neishia hila hina hashla Jehova rohi shi alam na habiba niguo Ngai iyezavi aloho shi alakaya gusumila maliholohin haihasia jahia lahoska lohimahan o shehila habo save Jehova lohina akaya mile hebu bovea ha shiina iolobeska moko mina a zuilo dhayanzi levi mbulahashi rohogemo sava ababi hovina aba yuelehi na shilhada haz neguo Ngai. Thank you Father Lord. Kwenye ukumbi huu siku ya leo, Mungu anajichagulia mioyo atakayetumia kwa njia ya ajabu katika nchi na katika dunia nzima. Mungu anawateua watu watakaoingia kwenye vitengo mbalimbali vya huduma ya Kristo na vya huduma ya Roho Mtakatifu. Na siku ya leo Mungu atawagaia watu vipawa vyake, na kila mtu ataingizwa kwenye laini yake katika jina la Yesu Kristo. Na mtakuwa jeshi kubwa la Jehova katika dunia hii. Mtamheshimisha Mungu na kumuhidhimisha katika ulimwengu mzima. Dunia na shetani hawatakuwa na mamlaka juu ya maisha yenu. Na jambo lingine ni ya kwamba Baba atawatajirisha kwa mali ya dunia hii, na atawapa vitu vya dhahabu, vitu vya maana, vitu ambavyo hamjawahi fikiria mnaweza kuvipata katika maisha yenu. Just amini tu na uobey the voice of God, na ukubali tu Mungu akutumie kwa ajili ya utukufu na heshima za jina lake. Na kama wewe unasikia kwamba unaweza kuwa ready na unaweza kuambia Bwana ya kwamba ni mimi huyu hapa, unaweza ukamuinulia Bwana mikono yako na ukaanza kumwambia Bwana ya kwamba let your will be done in my life. Jehovah, let your will be done in my life. Anza kumwambia Bwana hivyo, wacha Bwana mapenzi yako yatendeke maishani mwangu. Niko hapa niyafanye mapenzi yako Bwana. Ambia Bwana, Father, let your will be done. Inua tu mikono yako, sema tu hivyo. Anza tu kusema Father, let your will be done. Anza tu kusema hivyo, Father, let your will be done. Rudia hilo neno, Father, let your will be done. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Oh my God.
Nataka tuurudie hayo maneno, usiingie kwa mambo mengine. Ambia Bwana tu, Father, let your will be done in my life. Ngai reke wendi waku rĩu wĩkĩke mũtũrĩre-inĩ wakwa. Baba, reke wendi waku rĩu wĩkĩke mũtũrĩre-inĩ wakwa. Mwambie Bwana hivyo, Father, let your will be done. Let your will be done, Lord, in my life. Rudia hayo maneno ukiwa umeinua mikono yako na umefunga macho yako. Kuna kitu Bwana anafanya in your life. My friend, haujijui, haujui wewe ni nani, haujui Mungu anataka nini, lakini siku ya leo unaingia kwenye channel ya mapenzi ya Bwana. Father, let your will be done in our life today. Father, let your will be done. Endelea kumwambia Bwana hivyo, Father, let your will be done. Jehova, reke wendi waku wĩkĩke. Unaweza ukamwambia na language zote in your life. Father, let your will be done today. Let your will be done, Lord, in our lives. Ngai reke wendi waku wĩkĩke rĩu igũrũ rĩ mwarĩ wa ithe witũ ũyũ, igũrũ rĩ mũrũ wa ithe witũ ũyũ, igũrũ rĩ mwanake ũyũ Ngai, igũrũ rĩ mũthuri ũyũ Ngai. Let your will be done katika ukumbi huu leo. Let your will be done. Holy Spirit of God, let your will be done. Jehovah King, Jesus Christ, let your will be done. Father, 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 Father. Wakati Yesu alikuwa amechoka sana, wakati Yesu alikuwa anasikia amefika mwisho, wakati Yesu alikuwa duniani, alisema, Father, let your will be done. Oh my God, let your will be done. Your will today, Lord, in the life of your daughters and your sons. Let your will be done, Lord. Endelea kumwambia hivyo, endelea kumwambia hivyo. Baba anashuka, uweza wake unashuka, jiachirie kwake, mwambie Bwana, let your will be done in all areas of my life. Let your will be done, Lord. Kile kilifanya uniite Thedegwa, let your will be done today. Kile kilifanya unipatie huyu mzee, huyu mama, huyu kijana, let your will be done today in the name of Jesus. Father, this is your day, day 24. Let your will be done, Lord. My God. Le Shaderia, Shaderia, Baboria, Garidaya, Riridienta. Rilesha, Lilenda, Ririembololori, Shikalara, Minieza, Rirabo. Fafaesh, Yerekienti, Yelaba. Maelaisha, Kindiribo, Senta, Vinai. Jehova Rioteni Maria Kuziba.
Isei lo kinto gina mazizia. Lomini shebli ganta hivalai. Loveria fadhia rahini seida. Gatenia blihadi basibi raha. Jajaina blihani ribosekea. Yes, Lord, I'm ready, Father, Lord. I'm ready, my God. Shilayo kentos na habli aya. Jadei shalmina kintas daiba fel bahalia. Alashila ginda ribabosi kirimienta ribabosa. I'm ready, my Father, Lord. Niko tayari Bwana. Ninakuconnect na nguvu za Bwana. Na sasa katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ambayo nimepewa na Baba yangu, ninakupandisha mbele za Baba yangu. Ninakupandisha mbele za Baba yangu upokee kilicho chako. Ninakuondolea mapepo kwenye anga yako. Ninakuondolea utawala wa giza kwenye maisha yako. Ninakuondolea hukumu zote katika jina la Yesu. Kwa mamlaka niliyopewa na Baba, ninakupandisha sasa. Baba, mbingu ifunguke kwa ajili yetu siku ya leo. Baba, mbingu ifunguke kwa ajili yetu siku ya leo. Watu wapokee kutoka kwenye kiti cha enzi cha Baba. Pokea kwenye kiti cha enzi cha Baba. Pokeeni gifti za Roho Mtakatifu. Pokeeni unenaji wa ndimi. Pokeeni unenaji wa lugha. Pokeeni unabii. Pokeeni uinjilisti. Pokeeni ufunuo wa Injili. Pokeeni vipawa vya kupanua mambo in the name of Jesus. Pokeeni vipawa vya utume na uchungaji in the name of Jesus. Baba, wape watu wako kile unachowapa unaowapenda. Wape hawa wamama Baba, wape hawa vijana, wape hawa wazee, wape Bwana wa mabwana. The name of Jesus. Thank you, Lord. Hey, my God. Bwana anakuuliza kama utaenda. Mungu anakuuliza kama utatii. Mwambie Bwana yuko hapo pamoja nawe. Maisha yako yanabadilika siku ya leo. Lord Jesus, thank you. Thank you, Father. In the name of Jesus. Naomba tumuinulie Bwana mikono yetu. Peperusha hiyo tu mikono yako mbele zake Bwana. Ipeperushe tu mbele zake Jehova Shama. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ingia kwenye ukumbi huu kwa njia kuu na ya ajabu. He. He. Kuna watu ambao minyororo ya kutomtumikia Bwana inakatika katika maisha yao, na Mungu anakuinua katika level isiyo ya kawaida.
Utaanza kuunderstand mapenzi ya Bwana kwa jinsi ya kawaida. Kuna mtu ambaye Mungu anataka kumtumia kwa kipawa cha unabii. Utakuwa nabii mkubwa wewe. Utamsikia Mungu kwa njia kubwa. Hii vita ifike mwisho leo. Fire is on you. Fire! I connect you. I connect you now. Na kuunganisha na Mungu aliyekuumba. Oh, shandelelelelebosea. Endelelelelebori na mashikarara na masendelelelebosea. Spirit of fear. Spirit of fear. Spirit of fear. Come out in the name of Jesus. Come out in the name of Jesus. Huyu mama amebeba upako. Huyu mzee amebeba nguvu za Bwana. Huyu kijana amebeba uwezo wa Bwana. Roho ya dhambi, come out in the name of Jesus. Roho ya dhambi, come out. Hukumu zote, come out. Baba wetu wa mbinguni, penzi yako yatimize. Baba wetu wa mbinguni, penzi yako yatimize. Baba, Baba, mapenzi yako yatimize.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Penzi yako Baba, Baba, mapenzi yako yatimize.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Huyu Baba, Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimize.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Penzi yako yatimize. Baba, Baba, mapenzi yako yatimize.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Kwa nyumba yetu, maishani mwetu, mapenzi yako yatimize.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Baba, Baba, mapenzi yako yatimize.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Maishani mwangu ninakuomba mapenzi yako yatimize.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Mapenzi yako mwambie Bwana wa mbinguni, mapenzi yako yatimize.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Kwa nyumba zetu tunakuomba mapenzi yako yatimize.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Baba, Baba, mapenzi yako yatimize.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Oh Baba, Baba, mapenzi yako yatimize.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Oh, ah, Baba, Baba, mapenzi yako yatimize.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Baba, Baba, mapenzi yako yatimize.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Thank you, Lord Jesus. Utakuwa msaada wa wengi, asema Bwana wa majeshi. Utakuwa msaada wa wengi, na sio kwa njia moja, in many ways. God is going to use you kwa njia ya kipekee. Oh, Baba wetu wa mbinguni, enzi yako yatimize.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimize.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Baba, Baba, mapenzi yako yatimize.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Kuna wakati nilikwazwa na mtumishi wa Mungu kwa sababu ya kuniombesha sana, na sikuwa nataka kuomba sana, nilikuwa nataka anihubirie, lakini yeye alitumia wakati mwingi kuniombea sana na kuniingiza kwenye maombi. Sikuwa ninajua ya kwamba maisha yangu yalikuwa yanahitaji maombi sana ndio nitoke kwenye shimo nililokuwa ndani yake. Miaka mingi nilikuwa nimehubiriwa sana, lakini sikubadilishiwa maisha. Nilisikia neno, hata wakati mwingine revival, hata wakati mwingine teaching ya 2 hours, lakini haikuchange my life. But wakati niliingizwa deep kwenye maombi na nikaombeshwa sana, mimi na familia yangu tukachomoka kwenye matatizo na shida, na tukachomoka kwenye magonjwa. My friend, nisipolifanya hili ninalifanya siku ya leo, kile niliitwa kufanya, nitakuwa nimetoka kwenye njia yake. Mimi nimeitwa kuomba sana zaidi ya kuhubiri. Nimeitwa kumwabudu Mungu sana zaidi ya kuhubiri. Na nimeitwa pia kumsifu Mungu sana kuliko mambo yale mengine yote. Kwa maana hii ndiyo siri ya watu kuchomoka kwenye matatizo yao. Ukija hapa na urudi nyumbani na shida yako, mkutano huu na mikutano ile ingine ya siasa, tofauti yake ni gani? Tofauti ya kanisa na mikutano mingine ni nguvu za Mungu zinazoshuka zinayabadilisha maisha yetu. Nguvu za Bwana zinazotubebea mizigo yetu. Walio wagonjwa wanapona na miujiza inatendeka. Mchana wa leo nataka ujitie nguvu, maana nataka tuombe. Sijui kana kwamba unajua hatujaomba. Muuliza mwenzako, unajua hatujaomba saa hii tunataka kuomba. Kama uko ready tuombe, sema Jesus I love you.
Jesus, I love you.
Sema tena.
Jesus, I love you.
Sema tena.
Jesus, I love you.
Okay, hii ama huu wakati usitoke nje. Let us pray. Na utaona kile Mungu atafanya. Leo tutaomba, alafu baada ya maombi haya nitalileta neno kwako kwa ufupi, and I know your life shall never be the same again. Nashukuru Mungu kwa sababu amenipa nguvu na mamlaka, na pia madhabahu hii niko na authority. On Friday nilikuwa ninawaambia watu tulimaliza maombi Thursday, nikaatakiwa, nikawa siwezi hata kutembea na mguu mmoja vizuri, but nilipomuita Mungu na tulipokuja hapa Friday tukakemea roho inaitwa demonic attack, demonic revenge. Nilisikia mguu wangu kuna kitu kimelia, na nikasikia mguu wangu umeachiliwa na umekuwa free.
Leo nikaamini Mungu alivyonitendea atakutendea na wewe. Sijui kule unapitia, but I believe Mungu aliyeniondolea hiyo demonic attack ataiondoa in your life na ataiondoa in your family in the mighty name of Jesus. Na mimi siongei mambo ya kesho, ninaongea mambo ya leo na mambo ya saa hii na mambo ya dakika hii. Kama kuna wagonjwa mnapona leo. Kama kuna watu wenu wagonjwa wanapona leo. Kama kuna kitu chako wakija kufikia, we are going to use the power of God. Na leo utakipokea kilicho chako. Today is your day. In the name of Jesus. Say, today is my day. Kama unajua is your day, sema na nguvu.
Today is my day.
Sema tena, wachana na neighbor yako.
Today is my day.
Hata kama anaona unapiga kelele, sema kwa sauti. Sema, today is my day. Nimekataa maisha ya kufinyiliwa, maisha ya kuonewa. Wanaochezea maisha hawatachezea maisha yangu.